Yeah.
Naona umekula kijeshi jeshi, yani umekuja kuumiza kabisa.
Si unajua tena si wanyama.
Unasikiliza background ya Starehe, feeling gani inakuja kichwani kwako hapa, inakukumbusha nini yani haraka haraka unaposikia hii beat?
Ah, bwana, nakumbuka vitu vingi sana, vitu vingi sana.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka moment ambayo tunafanya hii track nikiwa pale Bongo Records, ya nikiwa na P Funk Majani pamoja na Bizmana, Bizman, ya, na mwanangu Prof Jize.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Na Professor J.
Yeah, man.
Kitambo hiyo.
Kabisa. It's been a long time, man.
Na idea nzima ya hii ngoma ya Starehe ilitoka wapi?
Ya idea nzima ya hii ngoma Starehe ni kwamba ni kuna siku nilikuwa naangalia speech ya Mheshimiwa Rais mstaafu, Rais wa awamu ya tatu ya Benjamin William Mkapa.
Ya tatu ya Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo kwenye speech yake ya rais ya mwezi ile akazungumza akasema kwamba napenda kazi za wasanii wanazofanya, lakini nataka kuwashauri wasanii ni kwamba waimbe nyimbo za kuelimisha jamii. Ya, waimbe nyimbo za kuelimisha jamii, na kuna vitu vingi vya kuimba.
Yeah.
Ikiwezekana wasanii waimbe kuhusu masuala ya afya.
Yeah.
Kuna ugonjwa ambao unasumbua dunia, HIV.
Yeah.
HIV ni ugonjwa ambao unasumbua dunia. Kwa hiyo wasanii wangetumia fursa hiyo kuimba vitu vya kuelimisha jamii, sana sana swala zima la afya na swala zima la ugonjwa wa HIV.
Sasa.
So mimi nilikuwa naangalia, ilikuwa kama ni Mungu tu ameniweka pale kwenye ile TV na muangalia Mheshimiwa Rais.
Mm.
So nikapata, ikaniclick kichwani kwangu.
Mm.
Nikasema okay, mimi mwenyewe ninayeangalia hapa hii TV ni msanii.
Sure.
Kwa kumaanisha huu ujumbe unakuja moja kwa moja straight kwangu. Je, yeah, kuna wasanii wangapi wameuona ujumbe na kuna wasanii wangapi wanaweza kuifanyia kazi hili swala?
Sasa.
Ya, nikajiuliza je, naweza nikalifanyia kazi hili swala na nikaliweza, nikaona ninaweza, kwa nini nisifanye hichi kitu? Kwa hiyo kwa nini mimi nisiwe mmoja wapo among of the artists kufanya hicho kitu?
Okay. Fanya kwa kichwa.
Ya, basi idea ilikuwa naweza kusema ilianzia hapo. Ndio nikaandika wimbo wa Starehe.
Okay.
Yeah.
Na ulipata zawadi, Mheshimiwa Rais alikukabidhi gari, nakumbuka kipindi kile ilikuwa gari gani?
Yeah, nilipewa Jeep, lakini yani sio nilipewa Jeep, ni kwamba Mheshimiwa Rais baada ya kutoa ile ngoma naye alinipa props kwenye speech yake.
Yeah. Mm.
Ya, akasema kwamba bwana Ferooz ni msanii ambaye amefanya vizuri, wimbo wake wa Starehe nimeupenda na anatakiwa apewe pongezi na serikali, ikiwezekana apate zawadi.
Zawadi.
Ya, so alivyoongea vile watu wakarelate pamoja na mimi kwa muda huo huo nikaenda nikanunua Jeep.
Ah, watu wakajua zawadi imetoka kwa Mheshimiwa Rais.
Ya, watu wakajua zawadi imetoka kwa Mheshimiwa Rais, so ikawa imeunganishwa moja kwa moja, imerelate hicho kitu.
Yeah. Okay.
Lakini ni gari ambayo nilinunuliwa na washabiki wangu ya kwa pesa zao.
Okay. Mafans ambao walikuwa wanakubali muziki wako.
Yeah man, yeah man.
Nini ambacho Ferooz yule wa kipindi kile wa Starehe alikuwa nacho ambacho sasa hivi hana?
Naweza kusema sasa hivi nimebadilika, nimekuwa na vitu vingi. Kwanza kwenye music, nimekutana na experience, nimekutana na changamoto nyingi, so na experience kubwa. Sasa hivi nimekutana na vitu vingi. Afu Ferooz sasa hivi kama unavyosema, ukiangalia ngoma natoa Starehe ilikuwa ni mwaka 2004.
Na nne, yeah.
So mpaka sasa hivi itakuwa ni miaka mingapi imepita?
Miaka 15.
Miaka 15 almost. Sasa kama miaka 15 sasa hivi nimeshakuwa mtu mzima, nimeshakuwa bro.
Yeah. Yeah.
Yeah, yani sasa hivi nimekuwa ni bro Ferooz. Bro Ferooz kwa kumaanisha na vitu vingi zaidi ambavyo nimeviongeza zaidi tofauti na mwanzo. Nimekuwa kiupeo, nimekuwa kiakili, nimetanuka kwenye vitu vingi yani kwa kifupi.
Yeah. Sure. Okay.
Yeah.
Okay, umeswitch Ferooz kutoka kwenye Bongo Flava mpaka kwenye mchiriko.
Yeah.
Nini hasa siri kilichofanya mpaka ukabadilika na kuanza kufanya mchiriko?
Ya, kisa cha kufanya mchiriku ni guts. Niliona kwamba mchiriku mnanda ni mziki ambao umeonekana yani kama umedharaulika sana. Yani kama watu wameuchukulia ni mziki fulani wa hali ya chini ya watu ambao yani watu wale ambao walevi, wagongo, wavuta bange, watu fulani ambao yani wapo loko sana ndio wanaotakiwa kusikiza huo mziki na kuupenda huo mziki. Lakini mimi kama artist nikaona huu ni mziki ambao ndo unatutambulisha sisi kama simbo yetu. Ukiangalia wasanii wengi wanaimba miziki ya wanachukua miziki ya Western, wengine wanachukua Nigeria, ni wapi wapi. Lakini mimi nikaamua kuuboresha ule mziki wa mziki mnanda.
Kwa kumaanisha ndio maana ukiangalia mnanda aliofanya Ndege Mtini nipo full package, hata ile video ukiangalia video ya Ndege Mtini huwezi kukuta video yote ya mnanda ipo vile.
Mhm. Kali sana.
Yeah, nilifanya full package kuunyanyua mziki wa mnanda uonekane na wenyewe ni mziki ambao unaweza ukapigwa club, unaweza ukapigwa kwenye party, hata wazungu pia wakapenda, watu wote, yani unajua.
Mhm. Mm.
So nikataka kuutangaza na kuukuza mziki wetu wa kiasili. Na vile vile nikataka kuonyesha washabiki kwamba mimi ni multi-purpose, naweza nikabadilika kwenye sehemu yoyote nikaingia na nikafanya chochote.
Okay. Okay, na yule dada yuko wapi sasa hivi? Ambayo Shows Dia.
Shows Dia. Yeah, Shows Dia yupo anafanya fanya kazi zake na yeye mwenyewe anaendelea na music kama kawaida, anapambana.
Mm.
Yeah, naamini na yeye mwenyewe soon atakuja kutoa vitu vyake vingine. Yeah.
Okay.
Okay, kuna kipindi ulishawahi kutamani kuacha muziki, Ferooz?
Sometime inakuja ideas kama hizo. Unajua kwenye maisha inafika time wakati mwingine mtu unaweza ukafail mpaka uka give up.
Yeah.
Ukasema, oh, kwa nini nisiachane na hichi kitu? Kwa nini nisifanye vitu vingine?
Sawa sawa.
Kwa nini muda wote nakaa nasumbuka na hichi kitu? Unakutana na changamoto ambazo zinakuta wakati mwingine hadi zinakukatisha tamaa kabisa. Yeah, lakini nakata tamaa, alafu ninapokata tamaa najikuta ndo naanza tena moja.
Okay.
Yaani ile tamaa nayokata najikuta tena, najikuta kama ndo napasha yani, napasha yani, napasha misuli alafu naanza tena moja tena kwenye duka langu.
Unapasha misuli.
Lakini kusema hivi na vile, lakini mimi nilishasema sitaki kumpa kiki Lulu Diva wala sitaki kuzungumzia. So kwa sababu ukiangalia mimi na watu ambao wanani respect na
Mhm.
Yeah, sure.
na respect na watu wananichukulia mimi kama Lulu alivyokuwa ananichukulia the boss. Umeona? Sasa leo inakuwa it makes sense eti mimi eti boss anaonekana anapambana tena na yeah, it makes sense.
Na kijana wake. Bwana Lulu Diva mheshimu bwana, alikuwa mwajiri wako kabla watu hawakufahamu kama msanii na watu tukujua kama atakuja kuwa msanii wa Bongo Flava.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na kuja mpaka kwenye kazi alikujuaje juaje? Connection ya kujuana na wewe mpaka kuja.
Connection ni kwamba unajua mimi nipo mtu fulani simple, simple guy yani, so tulikutana kwenye parking tu pale Mlimani City. So akaniona tu kama Ferooz, unajua zile kanifuata, oh bro bwana vipi Ferooz nini, fresh. Na mimi nampokea mtu yoyote, nipo so social.
Yeah.
Yeah, nikampokea kama mdogo wangu, okay vipi, akanielezea shida zake, nikamwambia okay, why not? Yeye sikuamini leo tumekutana, sikumfanyia yani, kesho nikamwambia aingie kazini.
Safi sana.
Yeah.
Safi sana.
Okay. Umekuwa ukisifika sana kufanya chorus kali, yani wewe unaua kwenye chorus. So sasa hivi kwa vijana wa sasa hivi ambao wapo kwenye game, nani unahisi amerisi labda yani anafanya vizuri kwenye chorus, msanii gani?
Chorus killer namuona G Nako hapo.
Aha, warawara.
Yeah, sure.
Sio kwa sababu umefanya naye. Ferooz.
Ndio maana nimeweza kumwamini nikamwambia kaa hapo.
Okay.
Kwa sababu ukiangalia mimi mwenyewe ni chorus killer. So mpaka nimeweza kumwamini G Nako kumaanisha nimemuona chorus zake nyingi.
Mm. Mm.
Angalia chorus za G Nako nyingi anazozifanya.
Mhm.
Yeah, ni mtu ambaye yani kwa kifupi siwezi, nitakuwa mchoyo wa fadhila nikisema bwana simweki katika hiyo nafasi. So props kwake.
Kipindi unafanya game Ferooz, hivi msanii gani ambaye alikuwa anakupa tumbo joto kidogo unasema huyu nisipotoa kazi hapa, kazi itakuwepo kidogo.
Yeah.
Ulikuwa unamwazia wazia kidogo, yani unachuana chuana kidogo.
Yeah, so sasa unajua kwenye game the way tulivyo unakuja watu wanakuja tofauti tofauti, afu na the way yani unaangalia sasa kuna msanii mwingine unapambana kwenye show. Umeona? Alafu kuna msanii mwingine mnapambana sokoni.
Sokoni nazungumzia ngoma kuhit na vitu kama hizo.
Yeah. Yeah, sokoni kidogo ambaye alinisumbua na Mr Nice alisumbua.
Hatari kipindi hiko.
Yeah.
Wawa.
Kuku kapanda baskeli, kuku kavaa laizoni.
Yeah.
Okay.
Kwenye ngoma ya starehe, moja kati ya mashairi ya mule ndani ni kubadilisha wanawake zaidi ya mmoja. Je, ni kweli uliwahi kuyapitia maisha yale au uliimba tu
Yeah, nimeshawahi kupitia.
yale maisha?
Yeah.
Kipindi hiko cha ustaa, kila mtu Ferooz, ukipita huko Ferooz.
Yeah, kipindi unajua tena ujana mzee, kipindi cha ujana wangu.
Alafu unajua kipindi chenu ilikuwa balaa kwa sababu kulikuwa kuna social network, ila nyinyi mlikuwa mastaa wakubwa sana.
Yeah.
Yaani hakuna TV nyingi, kuna hizo social network, lakini mlikuwa mnafahamika Tanzania nzima.
Yeah, hakuna TV.
Ilikuwa mna nini ilikuwa
Yeah.
Ni sana sana ni kipaji, unajua kipaji. Sisi tumeanza kufanya mziki tupo shuleni, si unajua? Tupo skuli. So unakuta yani vile vitu tulivyokuwa tukiviimba sisi wenyewe tunavichukulia kama vya kawaida. Ukisikia wimbo kama Kamanda tulikuwa tunauimba, yani sisi tupo wadogo hatuelewi vitu gani tunavyoviimba. So vilikuwa ni vitu vikubwa kuzidi sisi wenyewe. Ndio maana vilikuwa vinaweza kwenda kuliko hata bila ya video, Mtu anauliza huyu nani? Unajua zile. Nani anafanya hichi kitu?
Yeah.
Amefikiria kitu gani?
Yeah.
Imekuwaje yani? Hebu nataka hata tumuone huyu mtu, tuwaone hawa ni nani? So unajua tulikuwa tukionekana kwenye shows, yani kipindi kile watu wanashangaa wanakuja
Sababu muonekani sana. Ndio huyu Ferooz.
kaka Daz Nundaz venyewe ndo hivi Daz Nundaz.
Vidogo vidogo. Watu miili midogo midogo.
Yeah.
Okay. Hapo hapo kwenye Daz Nundaz, unatamani Daz Nundaz irudi tena?
Yeah, I wish natamani Daz Nundaz zirudi, lakini kidogo mambo yamebadilika unajua.
Ndio hivyo.
Naamini makundi mengi sana watu wanatamani yarudi, lakini kidogo sababu hii game sasa hivi imechange. Yeah.
Mambo ya kamanda.
Yeah man.
Eyo.
By the way, nakutana sana na Daz Baba, unajua mimi niko Tabata kule. Nakutana naye sana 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 Daz Baba. Kwa mfano Ferooz, unapata chance ya kukutana na mshikaji wetu Daz Baba, nini utamwambia sasa hivi?
Daz Baba mimi nachoweza kumwambia, naweza kumwambia kitu nachoweza kumwambia ni kwamba yani atulize stress.
Yeah.
Yeah, siwe na stress sababu kila kitu, yani kila kitu kitakuwa fine, ni kila kitu kinawezekana.
Kinawezekana. Yeah.
Mambo yana sometime yanabadilika, unajua, lakini so mambo yanapobadilika unachotakiwa kukaa ni kumanage stress zako.
Sure, sure bro. Sawa sawa.
Yeah, ujue jinsi gani sasa zile stress unaweza kuzimanage na jinsi gani yani kama Waswahili wanakuambia kuteleza sio kuanguka.
Sio kuanguka.
Yeah, so mimi nimepitia experience kitu kama hicho, nimepitia vitu kama hivyo, ni same na yeye na Daz, yeah, lakini nipo strong, bado sipagawi na bado na uvumilivu na nimekubali mazingira.
Na umekuwa strong. Yeah. Sawa sawa bro. Sawa sawa bro.
Yeah, nimekubali mazingira kwamba okay, sasa hivi kuna time inabidi ukubali mazingira.
Kwamba imetokea kuwa hivi najipanga tena ya.
Yeah, imetokea, yeah, najipanga tena sasa hivi nipo kwenye situation gani?
Kwa sababu Watanzania wanawahitaji, unajua.
Yeah, kabisa.
Yaani bado mna mashabiki wenu Tanzania nzima, sikwambie mtu.
Kabisa, amini.
Yaani bado kuna watu wanatamani kumuona Ferooz, kuna watu wanatamani kumuona Daz Baba, kuna watu wanatamani kumuona Mr Nice, kuna watu wanatamani kuwaona wote.
Yeah. Yeah.
Kikubwa tu inategemea na nyie ule utayari wenu na kukubali kwamba situation mbona sisi kipindi chetu tulipata majipu.
Yeah, yep.
Kipindi ikiwa dogo zetu akina Diamond wanapata nini?
Yeah.
Kawaida tu kwamba ila kikubwa maintain na nyinyi kidogo muweze kuwaridhisha wale mashabiki wenu waliopita na hawa ambao sisi ambao tuliwaonja onja kidogo, kwa sababu mimi nakumbuka ile nyimbo ya Boss ndo nyimbo ilikuwa tukienda Disco Toto, mimi nilikuwa kuna sehemu moja Temeke kulikuwa kunaitwa Masco pale.
Yeah, kabisa. Kabisa. Yeah. Yeah.
Tukiingia Disco Toto pale isipopigwa ile oh makali imenija jamaa mwili, yani disco halijanoga. Yaani ndo nyimbo ambazo zilikuwa club bangers kipindi hiko.
Yeah. Yeah.
Experience ni ngoma yako mpya Excellent ni umefanya na G Nako.
Yeah.
Nini umezungumzia sana huko ndani?
Yeah, unajua mziki umegawanyika kwenye vitu vingi. Sababu hii ni sanaa. Naweza kuzungumzia sanaa au naweza kuzungumzia fasihi.
Yeah.
Yeah, tunapozungumzia fasihi unakuta imegawanyika katika makundi kama matatu hivi. Kuna kuburudisha, kuna kuelimisha, yeah, kuna kukanya kama hivyo, unaona vitu kama hivyo.
Kuelimisha. Yeah.
So sometimes unasikiza miziki yangu unakuta naelimisha na hakuna kucheza kabisa. Kama wema wangu umeniponza, ukisikiza uwezi ukadance wema wangu umeniponza.
Yaani unaisikiliza unapata message tu.
Mimi kuna nyimbo zangu za kusikiliza ambazo unakaa ndani unasikiliza Ferooz anaongea. Alafu kuna nyimbo zangu za kubang, ya kwa sababu ya kama Jirushe, kwa sababu yani nachoweza kusema kwamba hata Mungu mwenyewe, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe baada ya kufanya kazi ile siku ya mwisho alipumzika.
Yeah. Kama jirushe. Sure.
Ya, kwa hiyo hata binadamu tumewekea hivyo, ndio maana unakuta kuna weekend, kuna likizo, ya mtu anaenda na have fun.
Yeah.
So hilo ni ngoma ambayo nimetoa ya burudani, kuburudisha, just have fun. Mtu unapokuwa una stress zako, vipi bwana, mtu unafurahi, yani katika mazingira ni party song.
Paris song.
Yeah.
Na kwa nini G Nako umeamua kurudi naye?
Yeah, G Nako, yeah, G Warawara nimeweza kufanya naye kwa sababu kwanza G Warawara nimeanza kumkubali muda mrefu tangu ipo nako tunako.
Na G wala wala. Yeah.
Umeona bwana, tangu ipo nako tunako. Alafu vile vile ukiangalia kiukweli sasa hivi G yupo vizuri kwenye trend, kwenye mainstream. Kwenye mainstream yupo vizuri, anafanya vizuri. Katika wasanii ambao sasa hivi wanafanya vizuri, yeye ni msanii ambaye anafanya vizuri kati ya wasanii wanafanya vizuri. Na mimi washabiki wangu naangaliaga sometime naingia kwenye hizo social network, naangalia comments, unajua zile watu wananiuliza bwana, wananiambia sometime bwana Kize bwana afanya hivi, kwa nini usimbe na msanii fulani, tafuta msanii ambaye sasa hivi yupo kwenye nafasi nini yo.
Yeah, sure.
Sasa naangalia mtu gani ambaye naweza nikakaa naye, washabiki wakakubali kile kitu kikafika kikadeliver kile kitu pale. Yo, so nikamwangalia G Nako, niko na G Nako mwendo wake ni speed sana. So mimi natakiwa niende naye.
Umeona? Na vile vile ukiangalia G Nako ni msanii ambaye ni multi purpose naweza kusema.
Okay.
Yeah.
Anabadilika. G Nako anapiga afro pop, anapiga hip hop, anapiga hizo bongo flava, anapiga dancehall, anapiga miziki mingi, anafanya aina nyingi ya music. Na ukiniangalia mimi Ferooz ndo kama hivyo ulivyoniuliza, mbona umeimba mnanda?
Oh.
Ni kwamba ni multi purpose, nabadilika. Leo napiga mnanda ni ya miguu yote yote napiga ya.
Unapiga miguu yote yote, yani watoto wa mjini wanasema.
That's why nikaona okay, hii chemistry tukiifanya mimi na G Nako, naamini kuna kitu kimoja kitatoka hapa cha hatari.
Okay. Huyu anasema namkubali sana Ferooz, anaweza.
Ya
Ni mimi Suleiman Mashaka kutoka Bagamoyo. Huyu anasema anaitwa Sele wa Mbagala. Ferooz namkubali sana, piga nyimbo ya Ninao, big up mjengoni. Okay. Ana maisha yake.
yana maisha yake. Sasa hivi nipo ndani ya relationship nyingine, sasa hivi na fiancé, sasa hivi soon nitawaalika wadogo zangu kwenye
Ah, okay. Safi sana.
Ana fiance.
Lazima tuje kwa bro kutiatia baraka kidogo.
ya kabisa.
Okay. Huko tunamsubiri DJ KG. Ferooz, umekuwa ni legend. Sasa kuna vijana wa sasa hivi ukiwasikiliza kuanzia tungo zao na wao wenyewe unagundua kitu gani kwa vijana hawa wa sasa hivi ambao wanafanya game ya Bongo Flava na wanaifanya vizuri ukiwa kama legend?
Labda uniulize tena.
Yaani ni hivi, ukiwasikiliza vijana wa sasa hivi kwenye tungo zao unagundua kitu gani ukiwa kama legend wa Bongo Flava? Hapo nimeeleweka.
Yeah, nimekuelewa. Nagundua vitu, nakuta kuna baadhi ya vitu, lakini naona kama yani mapenzi yamekuwa mengi sana, baby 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 nyingi sana. Umeona mapenzi mengi sana, lakini nyimbo ni nzuri, ujumbe unafika, nyimbo ni nzuri, lakini kidogo kwenye kuna lack of message.
Lack of message.
Yeah.
Yaani ambayo inakuwaje? Mtu anaimba nyimbo nzima kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani hakuna kitu chochote unachokipata kupitia hiyo nyimbo.
Inakuwa ya unakuta mtu anaimba mwisho wa siku unakuta hadi labda wanaimba matusi nini, unaona? Ya wengine wanakuwa ya naweza kusema hivyo ni kwamba msanii ujue msanii ni kama kompyuta kichwa, yani una click unaangalia wapi wewe mwenyewe unafanya kubonyeza.
Kwa hiyo ni uishiwaji wa tungo.
Ukiamua uimbe message unaimba message. Hata mimi sasa hivi nikiamua kuimba matusi naweza nikaimba matusi mpaka watu wakasema huyu Ferooz kachanganyikiwa au vipi, unaona? Sio kama siwezi kuimba matusi, lakini nimeclick kwenye message na click kwenye sehemu ambazo najua okay, hiki nafanya naweza, kwa nini kama naweza vyote wacha nifanye hichi ambacho kitakwenda sawa na jamii yangu. Yeah.
Okay, tumchukulie mfano Diamond Platnumz, vipi tungo zake?
Diamond tungo zake ni nzuri, na yani tungo zake ni nzuri kwa kifupi, kwa sababu amefanya kazi kubwa Diamond mpaka sasa hivi ameshafanya kazi nyingi. So katika hizo kazi haziwezi zote zikafanana, unajua.
Ndio.
Kuna nyingine ataimba za message, kuna nyingine ataimba burudani, nyingine ataimba mapenzi. So kazi ni kubwa sana aliyoifanya Diamond kiukweli. Mi kwa ukweli sina comment sana kwenye tungo zake.
Yeah.
Yeah.
Wabeshi ni nini? Yaani hiyo Wabeshi imetokana na nini?
Yeah, Wabeshi naweza kusema ni watu wa harakati, watu wa wapambanaji wa town, watoto wa town wapambanaji.
Wapambanaji.
Yaani kama Mission Town, mitikasi mingi nini, si unajua?
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, nakuaje mzee?
Bwana safi.
Mambo vipi?
Kitu baba.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa?
Yani Njozi Planet, ndio jina ambalo nalitumia kwenye sanaa.
Okay.
Ya, na majina mengine binafsi ambayo nilibarikiwa na mama yangu, lakini Njozi Planet ndio jina la kutafutia katika upande huu.
Ah, okay. Unafanya muziki wa style gani?
Hip hop. Ninafanya hip hop.
Ah, unafanya hip hop.
Ya, na rap.
Sasa hiyo Wabesh kwa mnakuwa mna wasanii wengine wanaimba, wengine wanachana na vitu kama hizo.
No, brother alitengeneza Wabeshi, lakini mimi mwenyewe kiupande mwingine nilishangaa kwa nini asilimia kubwa ya Wabeshi ni watu ambao tunafanya muziki wa rap.
Ah, okay, wakati yeye mwenyewe anaimba.
Lakini wakati mwenyewe anafanya muziki wa kuimba. Kwa hiyo ni kitu ambacho mimi mwenyewe binafsi kinanipa wakati mgumu. Sijawahi kumuuliza hilo swali, lakini nadhani leo umeniwahi. Ni kitu ambacho nilikuwa nafikiria siku moja kuja kumuuliza brother, ilikuwaje wasanii wako wa Wabeshi asilimia kubwa tuna rap, lakini wewe unaimba, inakuwa vipi?
Eti kwa nini mwachukua wasanii wengi wanaofanya hip hop?
Yes. Au kwa sababu hip hop imesahaulika.
Yeah. No.
Umemjibia sasa Salim, acha tujibie.
No, ni kwamba mimi mwenyewe nina simbo za hip hop. Mimi nina simbo za kama Daz Nundaz, nina simbo za hip hop kabisa. So nimechukua Wabeshi ni kwamba wengi nimewachukua kwa sababu ya hip hop, na ukiachana na hivyo kuna wasanii ambao wa kuimba, lakini nimebase sana kwenye hip hop kwa sababu kwanza ni kitu ambacho nakifeel, alafu wasanii wengi wapo kivingine, wanamiliki makundi, lakini makundi mengi yanakuwa ni yamekaa kwenye kuimba tu.
Sure.
Yeah, sure.
Yeah, so mimi nimekuja kivingine.
Okay.
Mimi nipo na wana hip hop, lakini vile vile na wasanii pia wa kuimba. Sio kama yani pale Wabeshi kuna ma directors, kuna ma producers, kuna ma photo shooter au umeona eh?
Okay.
Yani wote wabeshi, kuna vipaji vingi pale.
Vipaji vingi pale.
Ya, kuna wasanii lakini ni brand kwa kifupi.
Okay. Kwa hiyo joint wanaanza kuachia lini?
Joint na yenyewe hivi karibuni watachia, kwa sababu tumeshafanya kazi tayari kwa P-Funk Majani, tumefanya kazi kwa Q the Don, tumefanya kazi kwa S2 Keys. So hivyo vitu vyote vinakuja, yani vinakuja.
Au sio?
Yeah.
Haina noma mzaa. Siku kushakuja kuachia ngoma zao utawaleta hapa ili tuweze ku bless ngoma zao, au sio?
Yeah, nitawaleta wabeshi.
Okay.
Kabisa kabisa kabisa.
La mwisho la kumalizia, ushawahi kufikiria siku moja kuacha muziki? Yaani sitaki tena kufanya muziki, Ferooz natulia, nafanya maisha yangu mengine tofauti na muziki kabisa.
Yeah, niisha kufikiria hicho kitu lakini sidhani kama nitaweza kuacha mziki kwa sababu umeshakuwa kwenye damu. Unajua, unaona kama hivi niliquit muda mrefu kwa mtu ambaye kwa changamoto ambazo nimekutana nazo mimi, ingekuwa artist mwingine sidhani kama leo angekuwa bado hapa sasa hivi anaongea. Ningesema hata ni quit game, niachane nayo kabisa, yani nifanye mambo mengine. Umeona? Na sometimes nakutana na watu wananishauri hivyo vitu. Hata family yangu sometimes, kwa nini usifanye biashara nyingine sometimes, lakini naambia no, I know what I'm doing. Najua na kitu gani ninachokifanya. Kwenye biashara kuna kupanda na kushuka. Sometimes biashara inaweza kupata loss, lakini unapopata loss kwenye biashara sio kama ndio mwisho wa business.
Yeah, sure.
Ndio.
Yeah, so mimi naendeleza biashara, nachukulia kama nimepata hasara, lakini naamini baadaye nitakuja kupata faida. Na licha hivyo nafanya music kama hobby, yani ni shaka kwenye damu, ndio maana nazunguka kote, lakini mwisho wa siku narudi tena kwenye muziki. Kwa hiyo naamini hata nitakapokuwa mzee nitakuwa na home studio labda na record hapo nini, na vijana ndo kama wabesh nini na achukua, yani nipo ndani ya mzunguko huu wa muziki.
Au sio? Yeah. Video lini?
Video Mungu akipenda baada ya Ramadhani.
Baada ya Ramadhani.
Ya, baada ya Ramadhani, kwa sababu unajua Ramadhani kidogo tunaiheshimu sisi watoto wa Kiislamu wengine tunauheshimu mwezi.
Yeah.
Kwa hiyo ya, naamini baada ya Ramadhani, na washabiki wangu wengine wanashauri vitu kama hivi, bwana subiria bwana bro, bwana subiri kidogo na timu yangu, unajua.
Okay.
So baada ya Ramadhani Mungu akipenda insha Allah, nasema watapata mzigo, mzigo utashuka.
Au sio? Watapata video. Bana, haina noma. Tulikuwa na Brother Ferooz, by the way umesikiliza joint yake mpya Excellent akiwa na G Nako, G Wal Wala the Conqueror. Right now tunataka tupige pige naye picha. Unajua ma legend kama hawa kutokea tokea ni kama dhahabu, unajua. Tupate pate picha zao nini, alafu interview nzima wewe kuanzia kesho Jumatatu, yani siku yoyote Jumatatu, Jumanne utaiona kwenye YouTube channel yetu pale. Subscribe Pro24 DJs, lakini tufuate pia Instagram Bang with Pro24 DJs, nifuate mimi H_mzazi. Tukirudi, by the way, tuko na Yogo Beat, ya sio, moja kati ya maproducer wakali kabisa, lakini pia tuko na Utalii Extra na loudspeaker pia tutarudi nayo.
Yeah.
Kwa hiyo get ready for that, don't go nowhere. Sasa tuna pay bills alafu tunapiga piga mapicha kidogo na kaka Ferooz.
Ya, ukiachana na hivyo kidogo, kabla ya picha, wanatakiwa wafahamu kwamba ukitaka kupata music ya Ferooz unaweza kuingia kwenye Ferooz Music YouTube ukapata muziki wangu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaweza kuni follow kwenye account yangu ya Instagram Ferooz_tz.
Instagram.
Tupo kidijitali sana sasa hivi, unajua.
Safi. Muhimu, ya, muhimu.
Ya, hatupo, sio tena wakongwe.
No, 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 cameraman nini, una team kidogo.
Kama unavyoniona nina team nini, nimejipanga, nipo full package.
Una team.
Tutakimbizana speed na wadogo zangu.
Sasa.
Excellent.
Yeah, excellent.
Muhimu, muhimu, excellent, excellent.
Vizuri sana.